Aonje utamu wa mke wangu. Ah, mimi sikubali, bora afe.
Bora.
Eh.
Ko alale na mke wangu ili apone, kwa sababu ni rafiki yangu, nampenda. Hapo lazima apite, yaani rafiki lazima afe.
Mimi niseme tu nipo tayari jamaa afariki, maana vitu vingine tunaweza tukachangia katika maisha, lakini sio mwanamke bro.
Au sio?
Eh.
Nitakuwa tayari atembee na mume wangu ili apone,
Kwa nini?
kwa sababu nampenda pia, ni rafiki yangu, anajua mambo yangu mengi, so siwezi nikakubali afe kwa ajili ya kitu kimoja tu, kutembea na mume wangu.
Au sio?
Si siku moja tu afu anapona, maisha yanaendelea.
Tulivyoanza tangu mwanzo tumepitia shida nyingi sana kati ya mimi na yeye, lakini sasa ikaja kutokea tatizo, ameumwa, lazima nimsaidie kulingana na shida ambayo aliyokuwa nayo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ajie mwanafamilia Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh pia umepoa kwenye skrini yako Sadi TV. Unatazama kitu gani ambacho kinaendelea kwa wakati huu? Nikujuze tu kwa wakati huu niko mitaa fulani hivi kienyeji zaidi, nitakwenda kuishi na wanangu wa mtaa, wanangu wa faida mtaani kupitia Sikiza Bonga. Tunasema na wana kujua mtaa umetuandalia nini, mtaa unatuambia nini au vipi? Kama kawaida bwana, mimi naitwa Kishua Chocho Brown, aka official presenter. Behind the camera yupo director Maston, anajiita Muitaliano Professor Mr. Miwani. Ududu ni mwingi bwana. Leo kama kawaida ninalo swali moja tu ambalo nitakwenda kuwauliza wana mtaani, alafu pia nitahitaji wewe kuweza kupata jibu lako, au sio bwana? Utadondosha kwenye comment hapo. Swali lenyewe lipo hivi: upo na mchizi wako, rafiki yako ambaye mmeshibana, ambaye mnaelewana kinoma noma, matatizo yake yako yako yake, au vipi? Mnaelewana vile vile. Sasa inatokea mchizi anaumwa, anapelekwa hospitali, daktari anampima, anasema dawa ni moja tu, alipate penzi kutoka kwa mkeo. Je, utakupo tayari mchizi alipate penzi ili apone au akose penzi aende na maji na mana afariki? Je, jibu lako ni lipi? Twende moja kwa moja.
Tuburudishe, tuelimishe.
Vipi Alda?
Poa, mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Zuena.
Zuena. Eti.
Ya.
Basi Sami, na swali hapa. Na imani umeolewa?
Ya, nimeolewa.
Unaye rafiki wa kike ambao unakubaliana naye sana?
Ndiyo.
Sasa inatokea rafiki yako ambao unapendana naye ambaye anajua siri zako nyingi, yani unamkubali vibaya, anaumwa, daktari amempima, dawa ni moja, inabidi alipate penzi kutoka kwa mume wako. Je, utakuwa tayari ili rafiki yako alipate penzi kutoka kwa mume wako ili apone au alikose penzi ili afe?
Nitakuwa tayari atembee na mume wangu ili apone,
Kwa nini?
kwa sababu nampenda pia, ni rafiki yangu, anajua mambo yangu mengi, so siwezi nikakubali afe kwa ajili ya kitu kimoja tu, kutembea na mume wangu.
Au sio?
Si siku moja tu afu anapona, maisha yanaendelea.
Basi shukrani bwana, sister atakunjua tu. Ududu ni mwingi, bado tunaendelea. Kaa hapo hapo. Kawaida bado tunaendelea. Vipi hali?
Fresh kama kawa.
Kama kaa. Unaitwa nani?
Naitwa Fide.
Fide sana. Imani una rafiki?
Ndiyo, na rafiki.
Na umeoa?
Nimeoa kabisa.
Saa inatokea rafiki yako kwamba unakubaliana naye, yani shida yake ni yako yako yake. Inatokea anaumwa, daktari amempima, dawa ni moja tu, atembee na mke wako, yani alipate penzi kutoka kwa mke wako. Je, utakuwa tayari alipate penzi kwa mke wako ili apone au alikose penzi ili afe?
Da. Ko alale na mke wangu ili apone, kwa sababu ni rafiki yangu, nampenda.
Ili apone. Na mke wako unampenda.
Hapo lazima apite, yaani rafiki lazima afe.
Lazima
Maana kifo kimeandikwa, lazima akufa, tutakufa. Hata alale na mke wangu lazima atakufa tu. Kwa hiyo lazima rafiki apite. Mke anauma, yaani lazima apite.
kwa muda huo. Kwa nini?
Mke anauma wewe. Mke ni wa kwangu tu. Lazima rafiki apite tu, yaani hakuna swali lingine hapo.
Basi shukrani sana bwana.
Lazima mke apite.
Poa poa. Bwana, tunaendelea mtaani, kuna vitu vingi. Shukrani sana. Vipi bro?
Kama kawaida bro.
Kama kaa.
Amani kama Yesu.
Easy.
Uhakika.
Sawa. Mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwaga Bakora Mtukazi Sukunyo.
Bakora mtu kazi.
Sukunyo. Kama kawaida.
Basi sana, imani unao marafiki?
Ya nayo marafiki.
Sawa, umeoa?
Ya na mke tena mzuri sana bro.
Sawa, inatokea rafiki yako yule ambao unaelewana naye kindakindaki, yani ukipata tatizo anachukulia kama kwake nini na nini, anaumwa. Ili apone ni lazima apate penzi kutoka kwa mke wako. Na akilikosa penzi anafariki. Je, utakuwa tayari jamaa afariki au apate penzi ili apone?
Mimi niseme tu nipo tayari jamaa afariki, maana Vitu vingine tunaweza tukachangia katika maisha, lakini sio mwanamke bro.
Au sio? Kwa hiyo jamaa atapita hivi.
Ya lazima afe.
Au sio?
Mwanamke blaza. Ni kitu kingine tofauti.
Basi shukrani sana.
Hana noma kaka.
Poa bwana, bado tunaendelea. Ududu ni mwingi. Jamaa kwambia hapana, mwanamke kitu kingine. Au sio bwana? Wa vipi bro?
Shwari kama kawaida.
Kama kaa. Wakuitwa nani?
Mimi naitwa Biki.
B.
Yeah.
Kwa sababu ya mwili.
Wewe mwenyewe umeona
Ududu sana. Bwana, na imani Rodi kwamba unafurahi.
sana.
Pako poa.
Ya kwa leo Ciao.
Basi inatokea na imani unao marafiki wewe.
Naam.
Unao marafiki.
Pige nao.
Basi inatokea na umeoa?
Na bado sijaoa.
Lakini wapenzi kama wote.
Na wapenzi wapo.
Basi sawa. Inatokea rafiki yako anaumwa. Dawa ni moja, inabidi apate penzi kutoka kwa demu wako au mpenzi wako wewe ndo atapona. Akikosa penzi anafariki. Kwa upande wako utakuwa tayari jamaa alipate penzi ili apone au alikosa ili afe?
Mimi nipo tayari kwa kuwa sijamuoa, nipo tayari kumpa.
Kwa hiyo upo tayari ni kuchangia na washikaji?
Kwa mke huyu si bado sijamuoa. Bado yupo kwao.
Ikatokea ni mke sasa.
Mke kwa mke hapana.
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 Kwa hiyo utakunja mchizi afe.
Bora afe. Lakini kwa mke no no no.
Basi shukrani sana bwana.
Haina noma.
Ududu ni mwingi bwana. Twenzetu tunasema na wana. Ah, wacha. Moto kama ule ule. Wa vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kawa ise.
Kuitwa nani?
Ah, naitwa Alikiba FM.
Umeoa?
Nimeona wake watatu.
We. Basi unao marafiki ambao unakubaliana nao.
Nao wengi tu.
Basi sawa, inatokea rafiki yako kati ya wale marafiki ambao unakubali anaumwa, amefika hospitali, dawa ni moja tu, inabidi atembee na mke wako ili apone. Je, utakuwa tayari rafiki yako yule wa damu damu auonje utamu au apite hivi afe bila kuonja utamu?
Aonje utamwa mke wangu. Ah, mimi sikubali. Bora afe.
Bora. Basi shukrani sana.
Bora afe kabisa.
Kwa nini sasa?
Aje onje utamu mke wangu. Mke wangu ni wa kwangu mwenyewe bani.
Au sio?
Au tufanye change. Na mimi nionje wa kwake na onje wa kwangu ile hapo.
Basi shukrani sana wanangu. Bana, mambo vipi?
Mambo safi.
Kama kaa.
Kama kawa mwana.
Jina nani?
Naitwa Francois.
Francis.
Yes.
Sawa mwanangu, hapa nina swali. Uko tayari kulijibu?
Niko tayari.
Sawa bwana, unaye rafiki ambaye mnakubaliana?
Ni naye. Nakubaliana naye kabisa vizuri.
Sawa. Umeoa?
Mimi nimeoa.
Sawa, inatokea rafiki yako ambao unakubaliana naye sana, ambaye ni shida yako yake yake yako yani. Inatokea anaumwa, daktari anampima anasema dawa ni moja tu, kwamba inabidi alipate penzi kutoka kwa mkeo. Je, utakuwa upo tayari alipate penzi ili jamaa apone au alikosa ili atembee na maji na maana afe?
Ye jamaa hajaoa.
Jamaa anakuwa hajaoa au ameoa tuseme.
Kutoka kwa mpenzi wangu mimi.
Mke wako ya
Atoke kwa mpenzi wangu ndo dawa yake.
ndio dawa, na akiishi na mke wako tu pa anapona.
Huyo mke wake, huyo mke wangu nitampa au
Inabidi yani yeye akilipata tu penzi kutoka kwa mke wako ndio yeye atapona tu.
ndo yeye atapona? Da.
Utakuwa tayari?
Mwanangu, hiyo swali ngumu. Sitakuwa tayari.
Utakuwa tayari?
Sitakuwa tayari kabisa.
Kwa bora mchizi wako atembee.
Mke wangu mimi. Da, ni kama nampa mama yangu hivyo.
Kwa utakuwa tayari jamaa tu afe.
Huyo jamaa kwa msaada tu namwambia atembee pengine. Si ana marafiki wengi na yeye.
Basi poa bwana. Wa vipi hapo?
Poa kama dawa.
Kama kaa. Kuitwa nani?
Sunda OG.
Sunda OG. Kwa nini si Solar Max?
Eh?
Basi sawa. Bwana, unaye rafiki?
Nao wengi tu.
Umeoa?
Mimi tayari mshaoa.
Basi natokea nini rafiki yako kati ya marafiki zako ambao mnakubaliana nao sana, au sio? Anaumwa, daktari amempima, inaonekana kwamba inabidi atoke tu na mke wako. Akipata penzi kutoka kwa mke wako ina maana anapona. Je, utakuwa tayari jamaa apone kwa kulipata penzi au afe kwa kulikosa penzi?
Hey, hilo swali ngumu kweli.
Hapo waza tu chekecha.
Ila ni rafiki yangu kabisa damu damu.
Rafiki yani ambaye yani matatizo yani mnasaidiana.
Kwa kila jambo. Mimi nakubaliana nalo. Atembee na mke wangu apone.
Au sio?
Mengine yatafuata mbeleni. Si mwanamke tu.
Au sio?
Kwa atakuwa mke wake milele au ni siku moja tu.
Haya ne siku moja.
Anatembea naye hakuna shida.
Haina shida. Yaani unakunjua.
Hakuna shida. Nakunjua.
Bwana, mwanzo ni mengi kutoka kwa wadau mbalimbali. Niko na Mzee mzima, mtu mzima dawa, habari yako?
Habari za asubuhi.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Mimi niko vizuri. Mzee, nadhani unaye rafiki wa damu ambaye mnaelewana naye sana.
Ndio.
Yupo. Yupo. Sawa mzee, mimi nataka uniambie, nina swali moja tu. Ikatokea huyo rafiki yako ambaye unasaidiana naye matatizo yake ni ya kwako, anaumwa, amepimwa, dawa ni moja tu, alipate penzi kutoka kwa mke wako ambaye unampenda sana ili apone. Je, utakuwa tayari alipate penzi kutoka kwa mke wako ili apone au alikose ili afe?
Ile swala ambalo umeuliza ni nzuri, lakini yanategemeana na tabia na mwenendo ambao watu wanavyoishi. Na kifupi tu niongee kitu kimoja, ni kwamba tulivyoanza tangu mwanzo tumepitia shida nyingi sana kati ya mimi na yeye. Lakini sasa ikaja kutokea tatizo, ameumwa, lazima nimsaidie kulingana na shida ambayo aliyokuwa nayo. Hilo hilo tu,
Kwa hiyo ina maana utakuwa tayari apate penzi?
haina shida.
Haina shida.
Kwa sababu urafiki sasa ni nini au undugu ni nini?
Wala kujaliana.
Basi imetosha hiyo,
Kwa hiyo utamjali rafiki yako.
haina shida.
Asante bwana, ni mawazo kutoka kwa mzee wetu hapa. Kwa hiyo watu ni wengi sana, tutaishi nao. Naona mchizi yuko bize kidogo eh? Bwana vipi?
Bize wa shwari, mi mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Sam.
Mwana Sam. Bwana, na imani una marafiki wengi ambao unakubaliana nao, yani matatizo mnasaidiana.
Wengi tu. Ndio.
Sawa, inatokea rafiki yako ambao unakubaliana naye matatizo yako unachukulia kama ya kwake nini, ni kitu kama hicho. Kwa hiyo inatokea anaumwa, daktari amempima, dawa ni moja tu, apate penzi kutoka kwa mke wako ambao unampenda sana. Je, utakuwa tayari apate penzi ili apone au akose penzi ili afe?
Da, hapo kwanza ni kutokana na urafiki ambao ninao. Sasa nitaangalia kwanza uzito wa mimi na ule rafiki yangu. Kama rafiki yangu namheshimu sana au namkubali sana, hapo nitakubali, lakini sio kama sio sana zaidi, nakataa.
Rafiki yako unampenda, unaamua unaachia au?
Kweli? Naachia. Sasa hapo naangalia ni urafiki wenyewe kama ukoje. Kama namkubali sana hapo nakubali. Lakini kama simkubali kivile nakataa.
Basi rafiki yako unamkubali sana,
Kama namkubali sana mimi naachia.
Bwana, anaona vijana wamekuwa na mioyo mikunjufu, anakuambia kiroho safi tu, rafiki lazima apone, au sio? Tunaishi na wana mtaani, bado kuna vitu vingi. Kama kawaida tunaendelea, swali ni lile lile. Vipi hali?
Shwari kama kawa kabisa.
Kama kaa wa kuitwa nani?
Mimi naitwa Mkali.
Kali.
Ya.
Sawa, kuna swali hapa na imani unaye rafiki?
Swali
Unaye rafiki ambaye unakubaliana naye?
kabisa.
Acha. Basi sasa umeona?
Sasa unajua tatizo za dunia tena.
Basi sawa. Inatokea rafiki yako kati ya wale marafiki ambao mnakubaliana nao sana, anaumwa. Daktari amempima, dawa ni moja tu, inabidi alipate penzi kutoka kwa mwanamke ambao upo naye katika mahusiano. Je, utakuwa tayari jamaa apate penzi kutoka kwa mwanamke yule uko naye ili apone au akose penzi ili afe?
Sasa hapo hivyo kwa kufuatana na roho za nani? Za huruma. Sawa. Hii inaweza ikawa. Inaweza ikawa kabisa. Kwa ajili ya sisi wanadamu ni wapita njia. Huwa adui zetu tena ni wanawake ndio wanatufadhibisha sisi tunakuwa maadui kwa kila mtu. Ndio hivyo.
Kwa hiyo utaachia tu jamaa atembee.
Anaweza akatembea kabisa.
Haina noma.
Lakini wa mimi nisio. Nisipo kabisa. Kwa sababu inaweza ikanikera.
Kwa hiyo utaruhusu ila usiwepo pale.
Kwa sababu inaweza ikanikera.
Au sio? Lakini utakunjua kiroho safi.
Juu kwa sababu ya kipona sasa atanisaidia hata baadaye.
Au sio?
Hiyo hiyo.
Basi uduru jamaa atakunjua vipi?
Safi.
Kama kaa.
Yep.
Unaye rafiki yako ambaye mnakubaliana au sio?
Mimi hapana.
Una rafiki? Kwa sababu umelisikia huko kodi.
Mimi sina rafiki hata mmoja kusema kweli.
Au sio?
Eh.
Lakini umeoa.
Kuoa hapana, ila na mtoto.
Basi sawa. Inatokea nini kati ya watu ambao unaelewana nao? Tuseme dadi, mzee wako tuseme. So unampenda sana baba.
Mimi ya nampenda.
Sawa, inatokea babako anaumwa, inabidi ili apone apate penzi kutoka kwa mwanamke ulikopo naye katika mahusiano. Je, utakuwa tayari babako alipate penzi kutoka kwa mwanamke wako au alikose ili afe?
Nipo tayari.
Uko tayari alipate?
Eh.
Kiroho safi unakunjua.
Yani kama kawaida.
Wakuitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Finga mamodel.
Pinga mamodel. Sawa bwana, vipi hapo?
Ah, shwari kabisa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Sawa bwana, unao marafiki?
Ya, wapo.
Sawa. Inatokea rafiki yako ambao unakubaliana naye anaumwa. Dawa ni moja tu, apate penzi kutoka kwa mwanamke uliokuwa naye katika mahusiano au mke wako wa ndani. Je, utakuwa tayari mchizi wako alipate penzi kutoka kwa mke wako ili apone au alikose ili afe?
Yaani hapo mimi siwezi kuwa tayari kabisa. Sipo tayari atembee naye, hapana.
Kwa sababu gani?
Atembee kimapenzi?
Na mke wako.
Siwezi kabisa, siwezi.
Huwezi.
Siwezi.
Basi sawa bwana, jamaa atakunja maana dharau kidogo. Lakini kama kawaida tunaendelea mtaani, bado kuna vitu. Vipi Alda?
Poa.
Mzima?
Ndio.
Unaitwa nani?
Fedha.
Fedha, umeolewa?
Hamna.
Una mpenzi?
Ndio.
Sawa, inatokea na imani una marafiki ambao unakubaliana nao.
Yeah. Ndio.
Sasa inatokea rafiki yako anaumwa hoi hoi yani. Sasa daktari amempima, anasema dawa ni moja, inabidi apate penzi kutoka kwa mpenzi wako, mtu wako ambaye upo naye katika mahusiano. Je, utakuwa tayari rafiki yako atembee na mwanaume ili apone au asitembee naye ili afe?
Nitakuwa tayari rafiki yangu atembee naye ili apone.
Ili apone.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa kuwa nampenda na nampenda mpenzi wangu pia.
Eti.
Yeah.
Kwa mapenzi yao wote inabidi atembee naye tu.
Ndio.
Hauwezi kuumia nini mpenzi wangu nini katembea na rafiki yangu?
Hapana. Kwa kuwa ni tiba nitafanya hivyo ili apone.
Au sio?
Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana atakunjua kwamba mpenzi jamaa kinde kikubwa rafiki yake apone. Tunaendelea. Ayo, kama kawaida bwana, mara pa mpaka shule, au sio? Kiprofesa kidogo. Tupo shule sekondari college hapa, wanafunzi ni wengi. Tunaenda kuuliza swali ni lile lile. Vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Bigi.
Bigi.
Oh.
Sawa, mimi nina swali hapa.
Haya.
Una mpenzi?
Ndio.
Una rafiki?
Rafiki ni naye.
Sasa ikitokea rafiki yako anaumwa, si ndio? Yuko hoi. Daktari anasema kwamba ili rafiki yako apone ni lazima atembee na mpenzi wako. Asipotembea na mpenzi wako apone. Je, utakuwa tayari atembee na mpenzi wako ili apone?
Rafiki ni kama ndugu. Rafiki wa ndani kabisa. Mimi
Unamruhusu? Anapiga.
anapiga.
Sawa.
Si atapona?
Basi shukrani bwana, jamaa atakunjua. Kiroho safi, mchizi atakinda, kikubwa apone. Kama kawaida, twende kwa wasichana. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Loi.
Loi ni mzuri.
Eh?
Wewe mzuri.
Asante.
Sawa, sasa Loi, nina swali hapa. Una mpenzi?
Eh?
Una mpenzi?
Ninaye.
Na imani unaye rafiki wa kike.
Ninaye.
Ikatokea rafiki yako anaumwa. Daktari amepima, anasema kwamba ili apone rafiki yako ni lazima atembee na mpenzi wako. Je, utakuwa tayari rafiki yako atembee na mpenzi wako ili apone au asitembee ili afe?
Kama rafiki yangu wa kweli nitampa tembe naye.
Tampa.
Eh.
Bwana Roy kasema atakunjua kilo safi tu, kikubwa rafiki yake apone. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Mideko.
Mideko.
Eh.
Ah, Mideko unadeka. Sawa, una mpenzi?
Naye.
Haya, labda unaye rafiki pia.
Naye.
Sawa, ikatokea rafiki yako anaumwa, daktari amepima, ikaonekana kwamba ni lazima ili apone atembee na mpenzi wako. Je, utakuwa tayari rafiki yako atembee na mpenzi wako ili apone au asitembee naye ili afe?
Nitakuwa tayari.
Utakuwa tayari atembee naye, kikubwa apone,
Ah, kikubwa apone tu.
au sio?
Eh.
Sawa bwana, hutojutia labda wivu.
Hakuna hiyo.
Ete. Basi saa akwambia Mideko naye atakunjua, kikubwa tu rafiki yake apone. Ududu ni mwingi. Vipi hapo?
Safi.
Kama kaa unaitwa nani?
Yeah. Naitwa Biams.
Una kidogo kidogo kimbie.
Nafikiri nakuja kunipiga kibao.
Sawa. Bwana, unaitwa nani unasema?
Naitwa Biams.
Biams.
Yeah.
Sawa, una mpenzi?
Mpenzi ninaye.
Una rafiki pia?
Yeah.
Ikatokea rafiki yako anaumwa, dawa inabidi atembee na mpenzi wako ili apone. Je, utakuwa tayari atembee na mpenzi wako ili apone au asitembee naye ili afe?
Nitakuwa tayari atembee naye sababu mpenzi wangu sijamuoa.
Aje.
Yeah, na unakuta mpenzi wangu mimi siko yuko peke yangu. Yuko na mwingine anayempenda.
Pembeni.
Yeah.
Wewe utakunjua atembee naye.
Mara moja.
Ah, ududu ni mwingi sana. Cho.
Cecile. Vipi? Basi sawa bwana. Naona Cecile ametisha. Eh bwana Tanzania. Njoo mwanangu Mtanzania. Mtanzania. Vipi?
Ayo, hai. Dogo shagojwa sana.
Awaside vipi?
Chana.
Awaside acha usiniboe.
Kwa mendo si.
Wanawake.
Hiyo kwa fikiri twe oje oje twe.
Vipi?
Poa mzima.
Safi. Unaitwa nani?
Natoa Chod BZ Tanzania.
Choribizi Tanzania. Sawa. Una mpenzi?
Penzi na tuanga na wapenzi tena na wapenzi kabisa.
Sawa. Ikatokea najua unaye mpenzi ambaye unampenda sana.
Ya, mpenzi naipenda sana yupo kabisa.
Sawa. Inatokea rafiki yako anaumwa. Ili apone inabidi atembee na huyo mpenzi wako ambaye unampenda sana wewe. Je, utakuwa tayari ili atembee naye apone au asitembee naye afe?
Inawezekana, ila kwangu mimi naweza nikamruhusu atembee naye. Ya.
Atembee naye. Kiroho safi.
Kiro safi kabisa.
Hutosikia wivu nini?
Hata kidogo wanawake ni wengi hapa kambini. So nikisikia wivu ni wengi sana hapa ya.
Basi sawa, mchizi atakunjua tu. Jamaa akinde kikubwa apone. Tanzania njoo. Tanzania. Ah, Tanzania vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Sauti ya maisha. Ni kweli?
Eh?
Sauti ya maisha ina maana gani?
Ah, ni jina lingine langu hilo.
Au vipi?
Eh.
Sawa, unaitwa nani?
Amim.
Mimi.
Yeah.
Sawa, una mpenzi?
Na
Una rafiki?
ndio na rafiki.
Sasa rafiki yako ikatokea anaumwa. Daktari amepima ili apone, inabidi atembee na mpenzi wako. Asipotembea naye anafariki. Je, utakuwa tayari atembee naye ili apone au asitembee naye jamaa afariki?
Kama ni rafiki yangu kweli, yani sio mpenzi mpaka na mke wangu naruhusiwa tembee naye. Ile rafiki yangu tu apone.
Kikubwa apone.
Apone tu.
Labda wivu nini na nini.
Ah, yote inaweza katokea.
Lakini
Yeye inategemea tu. Kwa sababu rafiki yangu kama anaumwa, wivu unaweza kukaa nao ila kwanza apone tu. Mambo atakuwa sawa ya.
apone kwanza. Au sio?
Si siku moja tu. Alafu kesho mwingine anaendelea.
Au sio?
Eh.
Basi shukrani bwana, anasema kwamba kikubwa ni siku moja. Atamruhusu tu jamaa akinde, kikubwa apone, maisha yaendelee. Tunaendelea. Sawa, kama kawaida tunaendelea. Vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kawa.
Unaitwa nani?
Mimi vibe.
Vibe.
Yeah.
Mbona vibe afu kinyonge?
Ah, naumwa, unajua tena.
Basi sawa, mwanangu una mpenzi?
Mi na mpenzi?
Au wapenzi?
Ah, mi sina mpenzi kifupi, nipo single. Yeah. Nipo single.
Upo single. Kwamba huu mwaka umekuwa wa kuforce au wa kufeli?
Wakufeli kifupi.
Au sio?
Mm.
Sawa, ikatokea labda na imani unaye dada yako.
Eh.
Ikatokea unaumwa. Ili upone inabidi utembee na dada yako. Unaweza ukawa tayari?
Eh, mimi yani siwezi penda nikufe kifupi. Natembea naye, napiga siku inaenda.
Au sio?
Eh.
Basi shukrani.
Mm.
Wakumbushe jina nani?
Vibe.
Vibe. Bwana alikuwepo ni Vibe. Katoa mapendekezo yake. Itakuwa imetisha kinoma. Niseme tu kila chenye mwanzo hakina mwisho. Ni Chocho Brown and Mike. Bila kusahau behind the camera bwana upo director Maston Muitaliano, Professor Mr. Kimiwani amepoa kwenye kamera, unapata burudani kwenye simu kiganjani kwako, kwenye TV, laptop ukiwa na Sadi TV. Naitwa Akishua Chocho Brown, official presenter, Director M Mrume Kaskazini. Tuko pamoja, waache kidogo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.